Jiji la Dodoma limeendelea kukua na siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko la watumiaji wa pikipiki pamoja na magari na kupelekea vituo vya zamani vya baiskeli kupotea kabisa na kupungua kwa watumiaji wa usafiri huu wa baiskeli ambao unatajwa kuwa kwa sasa unatumiwa sana kama chombo cha mazoezi. Mwananchi Digital imezunguka kwenye viunga vya jiji la Dodoma kuwasaka watumiaji wa usafiri huu kutaka tu kujua kunani, ambao wengi wao wanalalamikia changamoto wanayoipata kutoka kwa madereva bodaboda pamoja na wale madereva wa magari. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo mzee?
Si jambo mzee wangu, wewe unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Bwana Mkaka. Mkaka David.
David Mkaka, mzee wangu, wewe nakuona una baskeli hapa, lakini inasemekana kwamba watu wengi Dodoma saizi baskeli zimekuwa chache sana kulinganisha na zamani. Pengine hilo lina ukweli wewe unavyoona?
Ah, hilo ukweli upo. Huo ukweli upo.
Zamani ilikuwaje na sasa ikoje labda?
Kwa sasa si unajua kuna usafiri wa mabodaboda nini, sisi wa hali hii ndo tunatumia baiskeli kulingana na uwezo wetu.
Hebu tuambie wewe unatoka wapi na baskeli mpaka kuja mjini na mpaka unarudi kwako
Mimi sitoki mbali kutokea hapa. Mimi natokea area A na kuja manispaa hapa one way.
na kurudi na baskeli yako.
Na kurudi na baiskeli yangu.
Hebu tuambie pengine zamani hali ilikuwaje na sasa hivi hali ikoje?
Kidogo sasa hivi kuna uafadhali wa usafiri. Maana tuliobaki kwenye usafiri wa design ni wachache.
Hebu nipe kidogo ushuhuda wa baskeli kwa sababu wanasema bwana baskeli huwa zinakuwaga zina siri nyingi sana. Hebu nipe siri ya baskeli hasa.
Siri ya kwanza baiskeli ni mazoezi. Umeona? Siri ya kwanza ya baiskeli ni mazoezi.
Visanga vyake.
Visanga ndio barabarani kawaida kwamba watu wa kwanza wanatudharau wenye mausafiri yao. Umeona, ikiwa kwamba bodaboda akikuona una baiskeli anakudharau, anaweza kukukatizia mbele. Umeona, mwenye daladala. Yaani kiujumla sisi tunadharaulika tu.
Pengine unadhani hii inasababishwa na nini? Umeniambia ndio kwamba kuna nini nyingi, I mean, magari yamekuwa mengi sasa hivi, bodaboda zimekuwa nyingi. Pengine sababu nyingine ni nini? Kwa sababu watu wengine wanasema nimeenda kwa wauzaji, wauzaji anakuambia saizi ushuru ni mkubwa, kwa hiyo baskeli imekuwa ni gharama zaidi kulinganisha na zamani. Hiyo ni kweli?
Huo sio ukweli. Baiskeli bado inabaki kwa ajili ya uchumi mdogo. Mimi natembelea baiskeli kutokana na uchumi wangu mdogo. Lakini nikiwa na uchumi mkubwa siwezi kutembelea baiskeli. Umeona? Baiskeli hii ni shida. Umeona? Ndio maana natembelea baiskeli ni shida.
Yaani ni shida kivipi? Hebu niambie kwa nini unasema baskeli ni shida?
Baiskeli ni shida kwa sababu baiskeli ni kitu chombo unachotumia nguvu. Umeona? Ni chombo cha kutumia nguvu. Lakini ukichukua kama pikipiki, gari, sio vyombo vya kutumia nguvu, ni vyombo vya kutumia akili. Na ndio maana nakwambia huu usafiri natumia shida tu.
Kwa hiyo mzee wangu wewe lini sasa unanunua pikipiki au gari? Au bado bado?
Na mimi, yaani mimi hata kesho nikijaliwa shilingi mimi nanunua gari au pikipiki. Lakini pikipiki nayo sio rafiki sana, lakini endapo mfuko utaporuhusu au hautoruhusu nitanunua hata bodaboda kwa ajili ya kurudia nyumbani.
Wito wako sasa kwa wanadodoma nini?
Wito wetu kwamba wache kutudharau wenye vyombo vya moto. Wache kutudharau sisi wenye vyombo vya design hii yani.
Haina shaka, asante sana.
Haina maneno bosi wangu.
Pamoja sana. Mimi nikuruhusu bwana, wewe endelea na shughuli zako.
Uhakika, uhakika bosi wangu.
Hakuna shaka. Bwana, mambo vipi?
Ase ni poa kabisa.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu? Na nimekuona una baskeli. Pengine mtu ambie unatumia unaitwa nani na wewe unatumiagaje baskeli yako kwa siku?
Naitwa Gerald Jonas, almaarufu Tadeo Luanga. Napatikana Dodoma Sabasaba. Sabasaba stendi kwenye madaladala. Baskeli ni usafiri ambao kwa sasa hivi kidogo unatumika kama mazoezi. Yaani sio mtu anapanda baskeli anaenda mbali sana. Anatumia baskeli kama mazoezi kwa sababu usafiri umekuwa kwa mjini kumekuwa na foleni kubwa sana, magari, bodaboda. Kwa hiyo tofauti na zamani kulikuwa na uwazi mkubwa sana, magari yalikuwa machache, bajaji zilikuwa chache, magari, bodaboda pia zilikuwa chache. Kwa hiyo baskeli ilikuwa ni kama usafiri mwingine ambao sasa hivi wanautumia kwenye bodaboda. Sasa hivi mtu hatoki mbali sana na baskeli. Ila kama akitoka mbali ni kama mazoezi sasa hivi. Ndio unatumika hivyo. Japo haijawekwa rasmi kwamba anapoonekana labda mtu amevaa nguo za mazoezi, hapana. Amevaa tu nguo za nyumbani na nini, lakini yupo kwenye mazoezi. Anapofika nyumbani then anakuwa na kajasho kidogo, kuoga kidogo inamshawishi. Ndio maana sasa hivi tunaona baskeli zimepungua Wanaoendesha wengi ni kama mimi mwenyewe nafanya mazoezi, ila sijavaa nguo za mazoezi, lakini baiskeli ni ya mazoezi. Yes.
Hebu nieleze sasa, wewe unakaa wapi na pengine wewe unatumia baskeli yako kutoka kwako mpaka kuja mjini kazini au inakuwaje?
Hapana, mimi nakaa Chang'ombe, Chang'ombe dampo. Napotoka nyumbani situmii baiskeli, natumia daladala ama bodaboda. Ila napotoka kazini kwangu nafuata bidhaa kidogo majengo, kwa sababu wafanyabiashara wengi ambao tuliopo nini Sabasaba tunafuata bidhaa majengo. Kwa hiyo nikitoka kazini kwangu natumia baiskeli. Situmii bodaboda kwa sababu baiskeli wanakodisha 500, boda kwenda na kurudi 2000. Sasa naona bora nitumie 500, nakuwa nimefidia bajeti na pia nimefanya mazoezi. Hata kama ni mchana lakini nakuwa nimefanya mazoezi.
Bwana, asante sana.
Anashukuru pia.
Safari yetu pia haikuishia hapa, imetupeleka mpaka kwa mafundi baiskeli ambao nao wanatueleza namna ambavyo wametoka kutengeneza mpaka baiskeli 15 kwa siku hadi sasa hivi anakuambia baiskeli tatu akizipata unakuwa anazipata kwa ngama kweli kweli. Bwana mzee wangu, kwanza pengine kwa majina wewe unaitwa nani na unaitwa?
Robert John Mbogoni. Robert John Mbogoni.
Mzee Robert, naona hapa kuna baskeli nyingi, kuna mafundi wengi. Pengine ungetuambia hapa mnafanya nini hasa?
Hapa tunauza baskeli, tunatengeneza baskeli, tunauza vifaa vya baskeli.
Mzee wangu, kumekuwa kuna watu wanazungumza kwamba kwa jiji la Dodoma sasa hivi pengine kulinganisha na hali ilivyokuwa hapo awali, baskeli zimepungua sana mjini. Pengine hilo lina ukweli, na wewe umeniambia wewe ni fundi na unauza baskeli. Hebu pengine hilo lipo hilo au?
Ni kweli baskeli zimepungua kwa sababu baskeli zimekuwa bei juu kwa sababu ya ushuru. Ushuru umekuwa mkubwa kwa sababu zamani baskeli moja ilikuwa inauzwa 70,000, 60,000 mpaka 30,000. Sasa hivi baskeli moja inafika 150,000, 170,000 mpaka 130,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo hicho kinachangia. Pili, magari mjini yamekuwa mengi, kwa hiyo watu wanaogopa msongamano wa magari, labda kugongwa. Tatu, kwa sababu na magari nayo yamekuwa mengi, watu wanaona bora apande gari kwa 500 kuliko kuchukua baskeli ambayo atatumia muda mrefu. Ni vitu kama vitatu vinachangia. Ndio.
Umeniambia kwamba baskeli zimepanda bei. Hebu nieleze kidogo hapo, pengine nini kimepelekea zikapanda bei sasa round?
Kikubwa zaidi ni ushuru. Ushuru uko juu, kwa hiyo baskeli zimepanda bei. Kinachochangia ni ushuru. Ushuru umeongezeka. Tofauti na zamani.
Mzee wangu, naona hapa ni mafundi. Hebu tuambie kidogo, we toka lini unafanya ufundi wa baskeli?
Tangu niseme tangu mwaka 2000 niko hapa.
Ulikuwa ni fundi baskeli. Na imani hukuanza hivi, kwa sababu hapa naona saizi kuna baskeli nyingi, naona kuna zamani tulikuwa tuzoei baskeli za watoto, tulikuwa tunaona kuna Phoenix tu, mtu akiwa na Phoenix yake ndo.
Ni kweli sasa hivi baskeli zimekuwa nyingi. Zamani kulikuwa tunakodisha, lakini sasa hivi tunauza na kuuza.
Na pengine kwa faida tu ya mtazamaji wetu, wewe umetuambia wewe ni fundi, na mara nyingi sana tulikuwa tumezoea kwamba baskeli ukipeleka kwa fundi ina pancha, ukipeleka kwa fundi labda ni spoku imekatika au nini. Hebu nipe kidogo, we, zamani ulikuwa unapokea baskeli ngapi za kutengeneza, sasa hivi unapokea ngapi?
Zamani kwa siku unaweza kupokea baskeli 10 mpaka 15, lakini sasa hivi labda 3, 2, kutokana na hali ya uchumi yenyewe imekuwa ngumu. Kwa hiyo hali naye ya wapanda baskeli imepungua.
Pengine sasa hiyo inaleta athari gani?
Inaleta athari kubwa kiuchumi kwa sababu unapokuwa unakosa mzunguko, ina maana nikikosa mzunguko mimi wanakosa na watu wengine, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Nikipata mimi anapata na muuza vitumbua, anapata muuza bajia, muuza mandazi, muuza mchicha. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Ina maana mimi nikipungukiwa na mtu mwingine naye anapungukiwa hivyo hivyo. Ndio.
Na naona baskeli nyingi ambazo ziko hapa ni simple. Either baskeli tu ni simple au ni baskeli ya gia. Lakini zamani tulikuwa tumezoea baskeli zile ngumu. Pengine watu ambao wananunua sana baskeli sasa hivi pengine ni kwa sababu ya mazoezi tu, au kuna watu ambao anakuja anatafuta baskeli hasa kama chombo cha usafiri.
Ni watu wengi wanakuja kutafuta baskeli kama chombo cha usafiri, afu zile baskeli ngumu ziko bei juu kwa sababu baskeli moja inauzwa 300,000 mpaka 320,000. Hizi zingine za kawaida zinauzwa 150,000, 130,000 mpaka 140,000 mpaka 170,000. Kwa hiyo zile ngumu ziko bei juu sana. Ndio maana unakuta watu wanakimbilia hizi baskeli zingine.
Na pengine hizo ngumu ambazo unaniambia kipindi kile zilikuwa zenyewe zinauzwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 35,000, 40 mpaka 60. Sasa hivi zimesogea zimefika mpaka 320,000 kwa moja. Kwa hiyo ina maana ukinunua baskeli moja sasa na kununua baskeli zingine za kawaida 2 au 3.
Na Ambapo kipindi hicho hizi za kawaida zilikuwa hazipo au zilikuwa zinauzwaje yani?
Zilikuwepo hizi za kawaida, ila sasa zilikuwa hazipatikani kwa wingi kutokana na tuseme na upatikanaji. Kwa sababu zamani vitu vilikuwa vinaingizwa nchini vitu vipya. Lakini sasa hivi vinaingizwa na vitu vya mtumba ambavyo ni bei rahisi kidogo.
Kwa hiyo unaniambia baskeli zile ngumu nitanunua kwa hiyo bei, lakini umeniambia baskeli saizi zinauzwa mpaka 150,000. Hebu niambie sasa, kwenye hiyo 150,000 ambayo unaniambia baskeli ya mtumba inakuwa inauzwaje na baskeli ambayo ni mpya kabisa yenyewe inakuwa inauzwaje?
Baskeli mpya inafika mpaka 180,000. Ya mtumba 130,000 unapata 150,000 mpaka 120,000. Kwa hiyo zinatofautiana bei. Kwa hiyo mtu anaangalia kwenye unafuu ndo anakoelekea.
Lakini pia umeniambia kwamba nyie huwa sasa hizi mnanunua baskeli na naona sasa hizi hapa mpo fundi zaidi ya mmoja. Kipindi kile mnaanza ulikuwa hivi hivi au sasa hizi ni kwamba biashara imekuwa?
Sasa hivi biashara haijakuwa. Zamani ndo ilikuwa imekubwa. Sababu zamani ilikuwa watano, sasa hivi tumepungua tumefika mpaka tuko wanne. Kwa hiyo biashara imepungua, sio imekuwa.
Na nimepita huku mtaani nimetafuta sana fundi baskeli. Yaani ukikutana na pengine ukikuta fundi labda au ukikuta ni mzee tu ana baskeli yake moja, lakini unakuta ana pampu ana nini. Pengine mafundi baskeli na sasa hizi ukitaka kuziba pancha, ukienda kwa mafundi viatu, mfano tulikuwa tunazoea labda ukitaka kuziba pancha ya mpira au ya nini umepasuka, basi unaenda kwa fundi baskeli anakuzibia pancha kwenye bleda ile ya mpira. Lakini sasa hizi naona mafundi viatu ndio wanafanya hiyo kazi. Pengine hebu niambie hapo kidogo sababu hasa ya mafundi huku mtaani wanakuwa hawapo ni nini?
Sababu ya kuwepo mafundi kutokuwepo mtaani na nafasi, kwa sababu kama unavyoona sehemu kama hii kupapata ni gharama kubwa mno. Kwa hiyo kila unapogusa kwa mtu anataka umlipe. Sasa kuna mtu mwingine anashindwa kuwa na uwezo wa kumlipa mtu mwenye nyumba. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi wanakimbia mjini au wengi wanashindwa kufanya kazi mjini kwa sababu ya gharama za pango. Kwa hiyo anashindwa, mtu anaona bora akae mbali au asifanye kazi, afanye kazi nyingine.
But wito wako sasa mzee wangu kwa Watanzania, kwa sababu wengine watakwambia baskeli ina faida nyingi kuendesha, au pengine wewe mzee wangu wewe ni mzee wa kale kidogo, unaweza ukanipa faida ya kuendesha baskeli na kutumia vyombo vingine vya usafiri kama
Baskeli kama baskeli ina faida nyingi. Kwanza unafanya mazoezi, pili unaokoa gharama, yaani unapunguza gharama za maisha. Kwa sababu ukiwa na baskeli sio kila siku utatia mafuta na sio kila siku utafanya service. Kwa hiyo gharama inapunguza usafiri, gharama za usafiri. Baskeli vile pia ni sehemu kama ya mazoezi. Kwa hiyo unapata kama vitu viwili kwa wakati mmoja.
wito wako sasa.
Wito wangu kila mtu kama anaweza kuwa na baskeli kwa awe na baskeli, kwa sababu hata kama Ulaya mtu anakuja na gari labda kama anatoka Chamwino Ikulu, akifika kama Nzuguni anaacha gari, anachukua baskeli anaingia naye mjini, na akitoka mjini kwenda Nzuguni tena anachukua baskeli anaenda naye mpaka Nzuguni, anaacha pale anapanda gari lake, na pia inapunguza msongamano wa magari mjini. Kwa hiyo mimi natoa wito kila mtu apande baskeli kupunguza msongamano na gharama za maisha.
Asante sana.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nimefanikiwa kukutana na fundi baskeli hapa, yuko na toolbox yake, yuko na cheni, yuko na spoke. Naona anafunga spoke hapa. Fundi, mambo vipi?
Bana safi, hali vipi?
Ah, safi kabisa. Bana, kwa majina wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Mjivuni Nyemba.
Nyemba, wewe ni fundi baskeli toka lini?
Tokea mwaka 2000.
Tokea mwaka 2000 ni fundi baskeli.
Ndio.
Hebu tupe kidogo hali ilikuwaje kipindi kile na sasa hivi hali ikoje?
Kipindi kile baskeli zilikuwa ni baskeli kubwa Phoenix. Tofauti na sasa kuna baskeli za gia ambazo kuna sehewa, kuna mountain bike. Kwa hiyo tofauti ndo hiyo kwamba zamani tulikuwa tunafanya Phoenix lakini zilikuwa kwa wingi kuliko sasa. Baskeli zinaonekana kuwa nyingi, lakini kwa mafundi sisi manufaa yanakuwa madogo. Kwa sababu kwanza haziharibiki haraka, alafu pili mbali na kutokuharibika haraka pia watu uchumi umeyumba, watu hawafanyii service vyombo vyao vya usafiri kama baskeli.
Pengine hii ya sasa hivi watu wanasema kwamba Dodoma sasa hizi baskeli zimekuwa chache sana, na ukiona pengine labda ni wale watu wanaofanya mazoezi tu au nini, unakuta wamevaa nguo za mazoezi ndio wanafanya baskeli. Hiyo na uhalisia.
Hapana, sasa hivi watu wanaofanya mazoezi ya baskeli ni wachache, ila watu wengi wanaotumia baskeli ni kwamba wanajitahidi kuokoa gharama za maisha, kwa sababu gharama za maisha zimepanda sana.
Gharama za maisha zimekuwa juu sana, kwa hiyo mtu kutumia nauli kila siku 500 kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine inakuwa gharama kubwa sana kwa siku.
Hebu tuambie wewe ulikuwa unatengenezaga baskeli ngapi kwa siku na ulikuwa unafanya kazi gani sasa? Sasa hizi nakuona unasuka kabisa hapo nini? Hebu tuambie zamani na sasa hivi tofauti yake ni nini?
Zamani nilikuwa natengeneza basikeli mpaka 15, 10 kwa siku. Lakini sasa hivi basikeli ukipata basikeli tatu unamshukuru Mungu.
Wito wako sasa ni nini?
Wito wangu watu wajitahidi tu kufanya mazoezi, wajitahidi kununua basikeli ili kuokoa gharama za maisha, pia wafanye mazoezi pia.
Hii ni ripoti ya Mwananchi Digital kutoka kwenye viunga vya jiji la Dodoma. Wewe unaweza ukatuambia pia ni yapi maoni yako, utuambie pengine usafiri wa baiskeli wewe bado unautumia na unautumia kufanya nini, na jiji ambalo upo pengine ni jiji la Arusha, jiji la Mwanza, jiji la Mbeya, jiji la Dar es Salaam au eneo ambalo upo, uniambie usafiri wa baiskeli pengine unatumikaje sasa hivi na hali ilikuwaje kipindi cha nyuma na sasa hivi pengine hali ikoje ya utumiaji wa usafiri huu wa baiskeli.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.